Whoever call upon the name of Jesus, he or she shall be saved in the name of Jesus. Continue calling upon the name of the Lord. The Bible says the name of the Lord is a strong tower, where the righteous run and save themselves. Continue calling the name of the Lord. Continue calling the name of our healer. Continue calling the name of our deliverer. Continue calling the name of Jesus Christ. The Bible says there is no other name upon the name of God.
No other name in heaven, under the water,
no other name apart the name of Jesus Christ our Savior.
Continue calling upon the name of the Lord. Continue calling upon the name of the Lord. Continue fighting for your family. Continue fighting for your career. Continue fighting for your marriage. In the mighty name of Jesus.
Continue,
Continue, continue, continue, continue calling the name of the Lord. The Bible says, whoever shall call upon the name of the Lord, he shall be delivered. He shall receive healing. He shall receive favor. God, our Father, we call upon your name. We call upon the name of Jesus from North Pole. We call upon the name of the Lord. We thank you. We bless your holy name, God. We give you all the honor, my Lord. Thank you, Jesus, for the new day. Thank you, Jehovah Father, for the new day. And the Bible says that we rejoice and glad in it, O Lord. Thank you for the opportunity. Thank you for the opportunity, Father. Thank you for the grace that you have granted to us, Jehovah. Even God Almighty, to offer our body as a living sacrifice, God. And the Bible says that you are looking for those they worship you in truth and spirit, God. Holy Father, we count us among, oh God, that we adore you, Lord, that we, King of Glory, worship you in truth and spirit, God. You are looking the men and the women, those they worship you in truth and spirit, Jehovah. We adore you, Heavenly Father, Lord. We offer our body as a living sacrifice. We offer our body this morning, God, that you're gonna have your way. Have your way in the name of Jesus. Have your way in our marriage. Have your way in our career. Have your way in our destiny. Have your way in our business. Have your way, Jehovah God, in this ministry. Have your way. Have your way. Have your way. Have your way in the name of Jesus. Have your way, my God. The Bible tells me that you sent your name. You sent your word to heal our disease. We thank you. We worship you in the name of Jesus. We worship the name of our Maker. We worship the name of our healer. We worship the name of our Savior. In the mighty name of Jesus. Father, we pray forgiveness, Lord. We pray, mighty everlasting God. We pray that you're gonna wipe away our iniquities, wipe away our sins, oh God. As we gather under this roof, you never assemble your people in vain. You never call your people in vain, Father. And I pray this morning, God, as we gather in your presence, we pray forgiveness of our iniquities. We pray forgiveness of our iniquities, God. Holy Father, come, oh God. Jesus, Son of David, wash away our iniquities. Take away our iniquities in the name of Jesus. As we raise our hand before you, we pray forgiveness in the name of the Lord. We pray forgiveness in the name of the Lord. We pray forgiveness in the name of the Lord. We call upon the name of the Lord in the name of Jesus Christ. Oh, my Father, Jesus, Lord, your disciples called your name when they were in the midst of the ocean, when they were in the midst of the storms. Oh God, and you hated them, Lord. We call upon the name of Jesus. Our nation call upon the name of Jesus. Our family call upon the name of Jesus. Father, we thank you for your forgiveness. Father, we thank you for your forgiveness, God.
We worship you, we worship you, we exalt you, we magnify your holy name. Father, we worship you for the Father that you have come with us, oh God. Umbali huu tumefika Bwana, tumeona ukuu wako. Umbali huu jamii zetu zimefika, tumeona mkono wako Bwana. Wewe umekuwa Ebeneza juu ya jamii yetu, umekuwa Ebeneza. Wewe umekuwa Mungu mwema, wewe umekuwa Mungu mkuu, wewe umekuwa mwamba juu ya maisha yetu. Umbali huu tumefika, Baba, twasema wewe ni Ebeneza, wewe umekuwa Ebeneza Mungu, maana tulianza na wengi wiki hii, wengi wamelala, wengi wamemaliza kazi, lakini sisi ngali tuko hai. Twasema wewe ni Yahweh, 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 wewe ni Elohim, wewe ni Simba kabila ya Yuda, wewe ni nyota ya asubuhi. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lisujudiwe, jina lako liinamiwe. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu asiyeshindwa, wewe ni Mungu asiyebadilika, wewe ni yule jana, leo hata milele. Twasema ni asante Baba wetu, ni asante Baba wetu, ni asante kwa umbali huu umetuletea. Twasema wewe ni Ebeneza, wewe ni nyota ya asubuhi, wewe ni mwanzo na mwisho. In the name of Jesus Christ, this morning I take power according to the word of God. I take power and authority against the evil forces, against the ruler, against the ruler from the city world, against the powers of darkness. In the name of Jesus Christ, I take power and authority. I take power and authority according to the word of God, and I come against every plan of the devil, every plan of the devil in my life. In the name of Jesus Christ, I come against every plan of the evil, every plan of the evil, wherever you are, wherever you are, any garment of disease that devil might be using to connect himself to my destiny, I come against every chain, every chain be broken, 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 any chain of disease, any chain of sickness, be broken,
be broken, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken in my life.
Be broken wherever you are,
wherever you are, be broken, wherever you are, be broken, be broken, be broken, be broken.
Any chain, any chain of failure, any chain of failure, any chain of failure, I command you be broken, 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 be broken.
I command you, I command you, I command you. Command, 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 command,
command every chain, every chain of hardship, every chain of hardship in the name of Jesus. The opportunity this hour the Lord has given you. Command, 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 command any chain, any chain, any chain of disease, any chain of disease in your body, any chain of disease in your body, any chain, any chain, any chain be broken, any break it, break it, break it, break it, break it, break it, any chain, any chain, any chain. Command, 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 command. He has given you the power and authority. He has given you the opportunity to break every chain, break every chain, every chain of defeat, every chain of defeat, every chain of defeat be broken, any chain of defeat be broken. I command you be broken. I command you be broken. I command you be broken, be broken, be broken, be broken. Break it, break it, break it, break it, break it. Break it in the name of Jesus. Break every chain, every chain, every chain. Any garment, any garment, any garment, any garment, any garment, any garment. To Connect himself to your family. Break it, break it, break it, break it, break it, break it. I break it in the name of Jesus. I break it, every chain, any chain of disease, any chain of disease be broken, any chain of disease be broken, any chain of disease be broken, any chain of poverty be broken, any chain of defeat be broken, any chain of hardship be broken, any chain of hardship be broken, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken. Break it, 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 break it. In the mighty name of Jesus. Break it, break it, break it, break it. I break it in the name of Jesus. I break it, I break it, I break it. Any chain, any chain. Nyororo zote, nyororo zote za magonjwa, nyororo zote za kushindwa, nyororo zote za aibu, nyororo zote za kuchekelewa, nyororo zote za kulia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nimekuamuru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, be broken, be broken, be broken. Any chain of premature death, I refuse it in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus. Any chain of premature death, be broken in the name of Jesus. Any chain of defeat, any chain of tears, any chain be broken. I command you, be broken. Disconnect yourself, disconnect your family, disconnect your marriage, disconnect your destiny with any chain of sicknesses, any chain of premature death. In the name of Jesus, I disconnect myself with the chain of premature death, with the chain of defeat, with the chain of failure. I disconnect it in the name of Jesus. I disconnect it in the name of Jesus. You chain of failure, I disconnect you from my body. You chain of failure, wherever you are, in the name of Jesus. You chain of failure, you chain of failure, you chain of hardship, I disconnect in the name of Jesus. Disconnect, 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 disconnect. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the name which above every name. Pray, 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 pray. Continue calling upon the name of the Lord. Continue calling upon the name of our Savior. In the name of Jesus Christ. Cover your family with the blood of Jesus. Cover your life with the blood of Jesus. Cover your career with the blood of Jesus. Any boundaries, any boundaries, any boundaries ya mapepo, mipaka yote mapepo ameniwekea, katika jina la Yesu nimeondoa. Ondoa mipaka yote, ondoa any beacon, remove any beacon of the devil, any demonic beacon, remove it, remove it, remove it, remove it, remove it, remove it. I remove the beacon of the devil in my business. I remove it in the name of Jesus. I remove it in the name of Jesus. Mipaka yote umewekewa ni mapepo ya kwamba hii mwaka hautapita. Ondoa, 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 ondoa mipaka yote ya kipepo, mipaka yote ya majini, mipaka yote ya waganga. Ondoa, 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 ondoa. Nimeondoa. I remove it. Any beacon, any beacon of failure, any beacon of failure, any beacon of failure, any beacon of premature death, I remove it in the name of Jesus. I remove it in the name of Jesus. I remove it in the name. Remove it, remove it, remove it. Continue. Remove it in the name of Jesus. Toa mipaka yote jamii yako imewekewa. Jamii yako imewekewa. Ndoa yako imewekewa. Hatima yako imewekewa. Toa, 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 toa mipaka. Vunja mipaka yote ya kipepo. Vunja, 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 vunja. Vunja katika jina la Yesu. Vunja popote huko. Vunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vunja mipaka yote. Vunja mipaka yote ya ibilisi. Vunja mipaka yote ya waganga. Vunja mipaka yote ya mwili. Vunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja ingali tuko na wakati. Tumebakisha dakika 10. Vunja, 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 vunja. Vunja katika jina la Yesu Kristo. Vunja katika jina la Yesu Kristo. Nimefunja, nimeondoa mipaka yote ya kipepo, mipaka yote ya umasikini, Mipaka yote ya kukufa kabla siku zangu mimi nimetoa, nimetoa katika jina la Yesu. Nimetoa, sema nimetoa, toa katika jina la Yesu. Toa mipaka, mipaka ya watu wetu kukufa mapema kabla siku zao. Sema nimetoa, sema nimetoa, sema nimetoa, sema nimetoa katika ulimwengu wa kiroho. Sema nimetoa, nimetoa hiyo beacon wamekea jamii ya ndugu yangu, jamii ya dada yangu, watoto wa ndugu wangu, watoto wa dada yangu, hiyo mipaka ya kwamba watakufa mapema, mimi nimetoa katika jina la Yesu. Anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa. Sema nimetoa, sema nimetoa hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo upanga wanatumia, hiyo fimbo wanatumia, hiyo fimbo ya kunifuata, hiyo fimbo ya kunifukuza, hiyo fimbo, sema nimetoa, nimetoa, mimi nimeng'oa mipaka, nimeng'oa katika jina la Yesu. Sema nimeng'oa, mimi nimeng'oa, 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 nimeng'oa mipaka ya mapepo ya kufa mapema, ya ugonjwa wa kansa, ya ugonjwa wa asima, ya ugonjwa diabetes, tumors, kwa kichwa, kwa tumbo, nimetoa, nimetoa kwa mguu, nimetoa. Sema nimetoa, nimetoa hiyo mipaka Ibilisi ameweka juu ya hatima yangu, nimetoa, ametoa. Toa, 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 toa hiyo mipaka imewekwa kwa kazi yako ya kwamba hautafika hii umri, hautafika umri, hautafika umri. Hii umri shetani anawekea watu. Unajua shetani anawekea watu akasema wakifika miaka 58 hawataenda mbele ya Mungu, hawatatoa miili yao kama dhabihu. Hiyo ni umri, hiyo ni mipaka shetani ametuwekea. Watu wa Mungu, sema mimi nimetoa, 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 nimetoa hiyo umri tunawekewa ya kwamba miaka 58 hatutaenda mbele za Bwana. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akaambia Musa waote watoke waende kwa jangwa wakanitolea dhabihu, lakini shetani anasema kuanzia miaka 58 watoto wa miaka 13 kwenda chini hawatatoa miili yao kama dhabihu. Hiyo ni mbinu ya shetani. Toa, toa, toa hiyo mipaka. Sema nimetoa, sema nimeondoa, sema I remove it, I remove those beacon, the beacon ya umri, mipaka ya umri. Toa mipaka ya umri, toa mipaka ya umri ya watoto wako, mipaka ya umri ya watoto wako. Toa, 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 toa. Watu wa Mungu, toa, tolea watoto wako, watolee mipaka, watolee mipaka ya umri. Tolea wazazi wako, tolea wazazi, tolea wazazi, tolea shangazi yako, tolea kaka yako hiyo miaka. Sema hiyo miaka nimetoa, nimetoa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nimetoa, nimetoa. Sema nimetoa hiyo umri wa miaka, nimetoa. Sema nimetoa. Lazima utoe. Toa umri wa miaka ya watoto wako. Endelea kung'oa. Watu wa Mungu, endelea kung'oa, endelea kung'oa. Watoto wanawekewa mipaka, unless ung'oe, unless uondoe. Ondoa. Sema nimeondoa. Lazima utolee watoto wako mipaka. Unajua wakiwekewa mipaka, hakuna pahali wanaambia hawezi pita. Lazima useme, lazima wapite, lazima wapite. Wakiwekewa umri wa miaka, Shetani anawekea hawatapika kipamo. Lazima nimetoa. Toa katika ulimwengu wa kiroho. Toa, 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 toa.
Yes. Lazima mjue vita za kiroho. Yes. Hiyo umri wanawekea watoto wetu. Watoto ya watoto wetu, hiyo umri wanawekewa. Maana kuna pali itafika wawe stagnant, maisha ya watoto iwe stagnant. Shetani atasema si waliwekea umri na wakakubali umri waliwekewa. Ni jukumu ya kila mzazi hiyo umri wanawekewa, si wa miaka tu, pia kwa economy. Economy wanawekewa. Miaka 58 hakuna kwenda mbele za Bwana. Hiyo ni kukata, wanakukata. Wanakukata pia kiuchumi. Lazima tukatae. Na hii mambo inaweza onekana kama ni rahisi, lakini miaka inayokuja watu wa Mungu itakuwa gumu kuiondoa. Maana shetani atasimama na ukweli. Mliwekewa hii miaka, so hamkuweza kuifuja. Ni jukumu ya kila Mkristo anajua vita kupigana katika ulimwengu wa kiroho. Msichukulie rahisi. Ati wamewekewa umri hiyo miaka